Halmashauri ya IPOA yaahidi kuchunguza kisa cha mauaji ya watu wawili yaliyotokea eneo la Suswa.
Are carrying out investigations. We are having statements from the families of the victims and also the witnesses.
Zaidi ya familia 250 zaachwa bila makao baada ya takriban nyumba 200 kuteketea.
Huu moto unaendelea kuteketea. Umekuwa ukiteketea kutoka mwendo wa saa 1. Jambo la kuvunja moyo ni ya kwamba hili gari la zimamoto limekuja hapa, halikuwa na maji. Swali ni kujiuliza, walikuja kufanya nini ikiwa hakuwa na maji? Kama
Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja asema ataenenda mahakamani binafsi kujibu masuala ya utekaji nyara.
Hakuna shida, hakuna shida yoyote. Na wakati ya kufika kotini, mimi mwenyewe nitafika binafsi na tutakuwa na nyinyi pale, si ni kweli? Na nitasema hiyo maneno vile nimesema hapa, sio?
Na wanawake wahimizwa kufanyiwa vipimo vya saratani ya njia ya uzazi.
For me, I would actually recommend them watoe ile uoga wako nayo na mtu aende akapima kuliko aende kama already ameshachelewa, aende akapima apatikane ya kwamba ako nayo na imeshafika stage iko mbali.
Kumbuka taarifa pia unazipokea mubashara katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV. Tuanze na taarifa ambayo tumeipa kipaumbele siku ya leo. Halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imewahakikishia wale walioathirika katika ghasia zilizoshuhudiwa eneo la Duka Moja, kaunti ya Narok, kwamba watafanya juu chini kuhakikisha kuwa wanawatafutia haki. Kulingana na naibu mkurugenzi mkuu wa IPOA Anne Wanjiru, tayari polisi wameanzisha uchunguzi wa kutathmini wahusika wa ghasia hizo zilizowaacha watu saba ikiwemo polisi na majeraha, huku wengine wawili wakipoteza maisha yao. Walizungumza haya walipokuwa wamewatembelea watu waliojeruhiwa katika hospitali ya rufaa ya Narok. James Mwangi na taarifa ile.
Baada ya ghasia kuzuka eneo la Duka Moja katika kaunti ya Narok, ghasia ambazo ziliwaacha watu saba na majeraha na wengine wawili kupoteza maisha yao. Halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi imetoa taarifa kuwa tayari polisi wamekita kambi katika eneo hilo wakiendeleza uchunguzi wa kutathmini waliohusika katika ghasia hizo. IPOA ikiwahakikishia walioathirika kuwa watafanya kila wawezalo kuhakikisha wamepata haki.
Our investigators who have been on the ground since Saturday are carrying out investigations. We are having statements from the families of the victims and also the witnesses.
Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Narok, naibu mkurugenzi mkuu wa IPOA Anne Wanjiru amedokeza kuwa wanaendeleza uchunguzi kufichua bunduki iliyosababisha vifo vya watu hao wawili. Wanjiru akiongeza kuwa polisi watatu kati ya wanne waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi, huku mmoja akiendelea kuhudumiwa katika hospitali hiyo ya rufaa ya Narok.
The police officer whose arm was chopped is recuperating in hospital in Nairobi. That is one of the hospitals in Nairobi. And the other two ladies are also recuperating. We are here with our forensic team from IPOA who are going to do a ballistic examination.
Wanjiru ametoa wito kwa wananchi kudumisha amani, ambapo pia amesisitiza umuhimu wa uhusiano mwema baina ya polisi na wananchi, akiongeza kuwa baadhi ya polisi katika maeneo hayo wamehamishwa katika maeneo mengine.
It's very unfortunate for such an incident to happen when we have confrontations between the police and the citizens, and we ended up having two young people lose their lives. So as a commission, we are committed to ensuring that we have a police service which is professional and also a citizen which is law abiding.
Kulingana na ripoti ya Daktari John Buket aliyehusika katika kufanya miili ile upasuaji, amedokeza kuwa mmoja ya wawili hao aliaga dunia kutokana na majeraha ya tumbo, huku mwingine akifariki kutokana na majeraha ya ubongo, majeraha ambayo yanadaiwa kusababishwa na risasi.
One of the bodies had penetrating abdominal injuries, Which shattered the blood vessels, the major blood vessels in the abdomen, leading to massive hemorrhage. So one of the causes was hemorrhagic shock. The other one had a perforating injury on the head, suffering a traumatic brain injury.
James Mwangi, Undugu TV.
Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amesema kuwa ataelekea mahakamani anakohitajika kujibu maswali ya utekaji nyara ya vijana watatu kutoka eneo la Mlolongo. Kanja akisisitiza kuwa idara ya upelelezi inaendeleza upelelezi na anayehusika na utekaji nyara ule atakamatwa. Usemi wake unajia wakati ambao amekuwa akikaidi agizo la mahakama.
Investigations ziko at advanced levels. In all reported cases of missing persons, the DCI and his team, mimi mwenyewe nimepeana maagizo ya kwamba those investigations nataka zifanywe na zifanywe vizuri na ziweze kumalizika. Jambazi yote ambao anahusika na hiyo mambo akamatwe na apelekwe kotini, ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria, maana nchi yetu iko na sheria. So hapo ndio sisi tuko, na wakati tutafika wale tuko tumeshika, tutawajulisha. Lakini nataka kuhakikishia kwamba we are doing everything possible in terms of those very, very serious investigations. Hapana, hakuna shida, hakuna shida yoyote. Na wakati ya kufika kotini, mimi mwenyewe nitafika binafsi na tutakuwa na nyinyi pale, si ni kweli? Na nitasema hiyo maneno vile nimesema hapa, sio?
Rais William Ruto ameendelea kupigia debe hatua yake ya kubuni serikali jumuishi, akisema imeleta utulivu nchini na kufanya taifa kuanza kupiga hatua kimaendeleo. Rais akizungumza alipozindua mradi wa kuunganisha umeme wa wenyeji wa Shinyalu, kaunti ya Kakamega, amewashutumu viongozi wanaowapotosha Wakenya kwa kuendeleza siasa za mgawanyiko.
Mimi niliamua, si ndio? Nikasema ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na kugawanana hatutaki katika Kenya yetu. Na ndio sababu hiyo nikatengeneza serikali ya umoja ya Wakenya, serikali inaitwa broad based, ambayo imeleta Wakenya wote pamoja. Si sasa huyu gavana wenu wa zamani Bwana Oparanya ni waziri katika serikali ya Kenya? Mi nauliza nyinyi watu wa huyu muungwana, huyu Oparanya anatosha ama hatoshi? Si tutembee pamoja na yeye? Mimi nimeketi chini na viongozi wa ODM na wale wengine wote, na tumesema hatutaki Kenya ya watu kugawana. Tuungane, tufanye kazi pamoja ili tuweze kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya, tuzalishe chakula, tuondoe umaskini, tupange ajira ya hawa vijana, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu na tuhakikishe kwamba kuna matibabu katika
Rais wa Marekani Donald Trump amebaini kuwa anatambua ndoa kati ya mume na mke. Akizungumza alipokula kiapo kama rais wa 47 wa taifa la Marekani, Trump alitangaza hali ya dharura katika mpaka wa kusini wa Marekani na Mexico na kusitisha uhamiaji haramu katika taifa hilo. Katika siku yake ya kwanza, Trump ametia saini sheria ya kuondoa taifa la Marekani katika Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Baadhi ya viongozi waliofika katika hafla hii ni akiwemo naibu wake James Vance, marais waliostaafu Bill Clinton, George Bush, Barack Obama na Joe Biden. Isaac Musyoka na taarifa ile.
Baada ya kuondoka mamlakani miaka 4 iliyopita aliposhinda uchaguzi na rais anayeondoka Joe Biden, Trump amerejea katika ikulu ya White House.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute.
That I will faithfully execute.
Akiapishwa kama rais wa 47 wa taifa la Marekani, amebaini kuwa chini ya uongozi wake taifa la Marekani limepata mwamko mpya na kushutumu uongozi unaoondoka chini ya Rais Biden kwa kuwasaliti Wamarekani.
The golden age of America begins right now.
We now have a government that cannot manage even a simple crisis at home, while at the same time stumbling into a continuing catalog of catastrophic events abroad. It fails to protect our magnificent law-abiding American citizens. From this moment on, America's decline is over.
Trump akirejea na ahadi kemkem, ameshikilia kuwa anatambua uhusiano wa mume na mke, usemi ambao ulionekana kuzua tumbo joto hasa wakati wa kampeni.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Mbele ya marais waliostaafu Bill Clinton, George Bush, Barack Obama na mtangulizi wake Joe Biden, Trump aliapa kuweka kipaumbele maslahi ya Wamarekani na hamna msaada ambao utapeanwa kwa mataifa mengine iwapo hauendani na kanuni za Wanamarekani.
America will reclaim its rightful place as the greatest, most powerful, most respected nation on earth, inspiring the awe and admiration of the entire world. A short time from now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America.
Wanaotumia njia za mkato na haramu kuingia katika taifa la Marekani wakionywa kuwa chuma chao kimotoni baada ya Rais Trump kuweka hali ya dharura ya kufunga mpaka wa kusini wa taifa hilo na taifa la Mexico. Trump akibaini kuwa atarejesha ardhi ya Marekani anayosema ilichukuliwa na mataifa ya kigeni kama Panama Canal.
With these actions, we will begin the complete restoration of America and the revolution of common sense. It's all about common sense. First, I will declare a national emergency at our southern border. China is operating the Panama Canal, and we didn't give it to China. We gave it to Panama, and we're taking it back.
Katika hafla hii naibu wake James David Vance pia alikula kiapo.
I, James David Vance, do solemnly swear
that I will support and defend the Constitution of the United States.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Kikosi cha polisi walioongezwa kutoka Kenya kuelekea Haiti wameanza kushika doria. Polisi wale na ambao ni 217 wamejiunga na wenzao wakiwa na azma ya kurejesha amani katika taifa hilo na ambalo limekuwa likikosa amani kutokana na majangili. Kamanda wa kikosi hicho Edwin Korir akisema wanatumia teknolojia za kisasa kama kamera wanapokabiliana na wahalifu wale.
Baada ya maafisa wengine 217 wa polisi kutoka taifa la Kenya kutoa katika taifa la Haiti ili kusaidia kurejesha amani katika taifa hilo. Maafisa hawa wameonekana wakishika doria katika miji mikuu ya taifa hili la Haiti na kuwasaidia wakazi wa maeneo hayo kufika makwao salama bila vikwazo.
Members of the public in this country, they are very good. They interact with us each and every day, and they give us information concerning the movements of each and every gang around. And when we get the information, we act promptly to make sure that we push them away and we make sure that they stay safe.
Kamanda wa kikosi hiki cha maafisa hawa wa polisi Edwin Korir amedokeza kuwa maafisa hawa wanashika doria kwa kutumia mbinu tofauti, ikiwemo teknolojia ya kutumia kamera ya aina ya drone ambayo huwasaidia kufuatilia mipango ya majangili wale, akiongeza kuwa wanashika doria mchana na usiku.
We are here today at Atras area, where the gangs had invaded on 1st of January 2025, while this country of Haiti was celebrating the Independence Day. And we received a message very early in the morning that there is a group of gangs who has invaded Thomasin area. And we made efforts and joined hands with the PNH police, and we came with a team whereby we surely engage the gangs. There was many, and even if you see this hill up here, they had invaded up to this hill and beyond, but we managed to repulse them.
Kolil alidokeza kuwa wataendelea kushika doria hadi pale amani na utulivu utarejea nchini Haiti.
Currently, the area is safe and it is very peaceful, and the members of the public have now come back and they are going on with their life as usual.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Taarifa hiyo ndio inanipa fursa ya kuchukua pumziko mtazamaji, ila nakusihi usiondoke kwa kuwa bado yapo mengi nitakuwa na kuarifu tukirejea.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, karibu tuendelee kukupasha. Ian Mwangi na ambaye ni mwendeshaji wa baiskeli na aliyesafiri kwa baiskeli kuelekea Afrika Kusini amerejea nchini. Safari ambayo ilikuwa ni ya kutafuta hela za kuwafadhili wanafunzi 100 kutoka shule ya upili ya Starehe. Katika safari ile, Ian aliweza kufanikiwa kupata takriban milioni 4 na ambazo anatarajia kuwafadhili wanafunzi wale wanaohitaji msaada wa elimu. Wanafunzi wanaofadhiliwa wakisema watatia bidii masomoni kama jinsi ambavyo Ian alitia bidii kusafiri mwendo mrefu.
Ian Mwangi na ambaye ni mwendeshaji baskeli amerejea nchini baada ya kusafiri kilomita 10,000 kutoka Misri hadi Afrika Kusini. Safari ambayo alinuia kukusanya fedha za kuwafadhili wanafunzi 100 kutoka shule ya upili ya wavulana ya Starehe huku akifanikiwa kupata milioni 4.
My name is Ian Hisho Mwangi, and I've been cycling from Cairo to Cape Town, and now I'm back home, finally. I'm in Kenya. Why? I started in November, finished in December, and now we are back. The why? I've been doing this to raise funds enough for 150 boys and 50 girls, 100 students in the Starehe schools in perpetuity.
Safari ambayo anasema ilimlazimu kukumbana na changamoto sihaba ikiwemo ukosefu wa usalama, hali ya hewa, maeneo yaliyozingirwa na tembo, Tishio la utekaji nyara, ila changamoto hizo zilimpa nguvu ya kuendelea na safari yake.
In Egypt was the weather, it was hot, cycling through the desert, language barrier and all that. And there were different threats. Sometimes I remember being told, you have to ride and ride fast because there are threats like kidnapping, they see you as a foreigner.
Akipokelewa katika mpaka wa Kenya na Tanzania na baadhi ya wale washawahi nufaika na ufadhili wa elimu na wanaoendelea kupokea ufadhili huo, kiongozi wa wanafunzi katika shule hiyo amesema wataendelea kutia bidii kama alivyofanya Ian Mwangi na ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule hiyo.
Starehe, most of us for free, quote in quote, but by the efforts of very many people, including our brother Ian, who did an enormous feat. It's beyond words.
So much, because personally I can say I'm a sponsored student, and I also feel that I can also feel the weight of the much that he has done, and so that he can also help other students in future enjoy what he has enjoyed in school.
Ian akisema baada ya kupumzika kuna uwezekano wa kuendelea na safari kama zile katika mataifa mengine.
I need a break, first of all. This has taken a toll on me. This has been 2 years planning for this. And I think after my break, something will definitely come along the way. So, I don't know, maybe Australia or maybe South America.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Wakazi wa eneo la Manguo katika eneo la Nyahururu wanakadiria hasara kubwa baada ya mkasa wa moto kuteketeza nyumba zaidi ya 200 na mali ya dhamana isiyojulikana. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, juhudi za kujaribu kupambana na moto huo ziligonga mwamba baada ya gari za zimamoto kuwasili katika eneo hilo bila maji. Wakazi hao wakitoa lawama kwa wazima moto kwa hasara ambayo imeshuhudiwa.
Sisi tulikuwa kwa nini kwa nyumba tukasikia duru. Mimi kutoka nikaona moto. Nikapiga duru, watu wakatoka. Sasa kutoka tukaona watu wanajaribu kunini kupima hiyo moto. Ikashida watu. Sasa watu sasa wakaanza kukuja kutoa vitu kwa hii ploti yetu kabla moto ikuje kwa ploti yetu. Watu wakatoa vitu, wakatoa vitu mpaka moto sasa wakaona moto itawachoma wakatoka. Sasa watu wengi hawakutoa vitu.
Tayari huu moto unaendelea kuteketea. Umekuwa ukiteketea kutoka mwendo wa saa 1. Jambo la kuvunja moyo ni ya kwamba hili gari la zimamoto limekuja hapa, halikuwa na maji. Swali ni kujiuliza, walikuja kufanya nini ikiwa hakuwa na maji? Kama wangekuwa na maji, moto huu ungekuwa umefika hiki kiwango. Unajua wakati yule mwingine wanasema kizingizio ati hakuna barabara. Hapa kuna barabara, hizi nyumba zimetengenezwa vizuri, lakini wao wenyewe wamekuja hawana maji. Nyumba ambazo zinachomeka hapa ni nyumba nyingi. Tunakaa hapa tunaangalia kwa sababu gari za moto haina maji na hakuna jambo lolote tunaweza kufanya. Tunajaribu kadri ya uwezo wetu, vijana wa hapa wanajaribu. Ni kadri ya nyumba kama 200 ambazo zimechomeka hapa.
Nilikuwa pale kwa barabara, saa ile nimesikia duru nikaanza kukuja, nikakimbia nikaona ilikuwa ni ndani kwa chomeka, nikakuja kufika hapa nikaona ni kwa huyu mzee anakuwa nyuma yetu. Saa ile nimeona huyu mzee anakuwa moto, nikaona zimezidi. Sasa kufika kwa nyumba ndivyo nikakuta sasa kutoa vitu, nikaanza kutoa vitu, nikaona hata ziwe sasa moto sasa imekuwa kubwa sana. Sasa nikaona hata sasa nasikia tu nikitetemeka. Hakuna kitu nimetoa, nguo hakuna, nimekaa hivyo. Tungependa tusaidiwe na sasa kila kitu tuna hata anything, tuna hata ni pahali pa kukaa, pahali pa kukaa, pahali ya kukula hivyo, tuta anything.
Bweni moja la shule ya upili ya wasichana ya Moi iliteketea baada ya mkasa wa moto kutokea jana jioni mwendo wa saa thenashara. Ripoti zikibaini kuwa hamna mwanafunzi aliyejeruhiwa kwani walikuwa wanakula chakula cha jioni. Maafisa wa polisi wanaendelea kuchunguza kiini cha mkasa wa moto ule uliotokea katika shule ya Moi ya upili.
So the upper part of that hostel, the fire spread in the upper part, but the lower part was not affected in any way. And even some cubes up there. The beauty is that all our girls are completely, completely fine.
The fire has been contained. That's the first message. The second message is all the girls have been accounted for. The third message is that the girls are not injured. So we did not have any stampede. We did not have any girls who are burnt as a result of the fire. All girls are safe.
Red Cross is going to bring mattresses, blankets, and other things. So we are just asking you. We have the RD here, the regional director. We have all the security apparatus here. The school is going to be secured throughout the night today.
Saratani ya njia ya uzazi ni saratani ambayo inawapata wanawake haswa walio katika umri wa kuweza kupata watoto na inaweza kutibiwa iwapo itagunduliwa mapema. Daktari Rebecca Mbithi akiainisha dalili za ugonjwa wa saratani ikiwemo kuvuja damu isiyo ya kawaida wakati wa hedhi, kwenda kwa haja ndogo kila wakati, kati ya dalili zingine. Akina mama wakihimizwa kujitokeza ili kufanyiwa uchunguzi. Ulimwengu unapoadhimisha mwezi wa saratani ya njia ya uzazi, Daktari Rebecca Mbithi amebaini kuwa saratani ya njia ya uzazi ni saratani ambayo inaathiri njia ya uzazi katika mwili wa mwanamke, akisema kuwa wanawake 9 hufariki kila siku kutokana na ugonjwa huu. Dalili zake ni pamoja na kuvuja damu isiyo ya kawaida wakati wa hedhi, kwenda kwa haja ndogo kila wakati, kati ya dalili zingine.
Tuko kwa hatari nyingi kwa wanawake wenye wako reproductive health, wenye wanaweza kuambukizwa hii ugonjwa ya cervical cancer. Tunaweza jua aje mtu kaa ako na cervical cancer? Cervical cancer kwa stage za kwanza hauwezi ukajua, lakini ikiendelea kuwa imeenea kwa mwili ndio unaweza pata dalili. Dalili moja ni kuwa na kutoa uzazi wenye haueleweki, inaweza kuwa inanuka, hata we mwenyewe unaisikia. Ile ingine ni wakati wa kuonana kimapenzi na mpendwa wako, unaweza kusikia uchungu.
Baina ya mambo makuu yanayoweza kumweka mwanamke katika hatari ya kupata ugonjwa huo ni kupitia mahusiano ya kimwili, haswa na watu tofauti, au ikiwa mwanaume anayehusiana naye anahusiana na wanawake wengi kimapenzi, kati ya mambo mengine.
Kama mwanamke ana baadhi ya zile sexually transmitted diseases kama syphilis, gonorrhea, huyo pia ako katika hatari ya kuambukizwa cervical cancer. Risk factor ingine ni kama mwanamke ameweza kuwa ameambukizwa virusi vya ukimwi, hiyo pia inaweza changia kushikwa na hii cervical cancer. Ile ingine ni mwanamke kuwa faithful to unfaithful partner. Kama partner wako ana several sexual partner, pia anaweza kuletea zile factors ama zile sababu pia uweze kuwa kwa njia ya kupata cervical cancer. Ile njia ingine ni mwanamke kuwa na multiple sex partners.
Ili kujikinga dhidi ya ugonjwa huu, ni vyema mwanamke kupata chanjo dhidi ya HPV na pia kufanyiwa vipimo vya mara kwa mara, kwani saratani hii inaweza kutibiwa iwapo itagunduliwa mapema. Vile vile, matibabu ni ya aina nyingi, kwani yanategemea aina na hatua ya saratani hiyo, kama anavyoeleza muuguzi Ann Nthenya.
With cancer screening, it is very important to do regular checkups, and there is a recommended ama standard days ama checkups that one has to do. When it comes to early treatment, it is very important because once one is done the checkup and the diagnosis is made early, especially in the first or second stages, this treatment is easier and it is treatable when the cancer it's in the first stages.
Aidha, wanawake wamehimizwa kujitokeza kwa wingi ili kufanyiwa uchunguzi wa saratani hiyo.
For me, I would actually recommend them watoe ile uoga wako nayo na mtu aende akapimwa kuliko aende kama already ameshachelewa, aende akapimwa apatikane ya kwamba ako nayo na imeshafika stage iko mbali, compared to mwenye amepimwa mapema na akaambiwa hana, akuje next time after maybe the 5 years ambiwe ni kama kuna dalili, huyo atasaidika zaidi kuliko mwenye amekuja akiwa amechelewa. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu kwenda kupimwa mapema.
Immaculate Karimi, makala ya Undugu Afya. Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha taarifa za Undugu Matukio leo hii. Tukutane siku nyingine, Mola akituridhia. Mimi ni Immaculate Karimi na nimekuwa naye Priscilla Mwangi katika lugha ya ishara. Alamsiki.